Karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Wazee mara nyingi wamejipata katika hali ya upweke. Katika eneo la Ndumberi katika kaunti ya Kiambu, wazee wamepata familia mpya. Ni mahali wanakusanyika kila siku kufuma vikapu, kutengeneza shanga, kuimba, kucheka na muhimu zaidi kuhisi kuwa bado wanathaminiwa. Susan Locho anatusimulia taarifa hii.
Ni nyimbo na vicheko vinavyoficha simulizi za maumivu, upweke na maisha yaliyowahi kukosa matumaini. Kina mama hawa wana mahali wanakoita nyumbani, kwani wao hukutana kufuma vikapu, kutengeneza shanga na muhimu zaidi, kushiriki mengi pamoja.
Na kunywanga chai, mkate, mandazi, kila siku tunakunywaga.
Yote yalianza na Njeri aliyelelewa na bibi yake, akashuhudia changamoto zinazowakumba wazee wengi, kisha akaanza kuwakusanya nyumbani kwake ili wajifunze kazi za mikono na kujenga urafiki.
Sasa my question is, wazazi mbona nisiwashike niwasaidie waweze kupata at least wa feel loved.
Sasa bibi hawa wanakusanyika wakieleza furaha yao ya kila siku, kwani kazi hii inawaondolea msongo wa mawazo, wakidai kuwa wakikaa katika upweke wanaanza kuwa wagonjwa.
Kaa hapa ni vizuri kwa sababu mi nakuja na maneno yangu napatia huyu, huyu anapatia yake, tunakuwa free. Alafu ukikaa nyumbani utakuwa mgonjwa kwa sababu unafikiria.
Margaret Njeri ni mmoja wao. Baada ya ndugu zake kufariki na dada yake kuolewa mbali, alibaki mpweke kwani hana uwezo wa kupata watoto. Lakini sasa hapa ndipo amepata tena watu wa kumuita familia.
Sasa alituchukua, alichukua mimi akanileta, tulikuwa na wamama wengine, akaniweka kwa hii kikundi ya Ndumberi, nikakuwa tunakujaga kushona kitu, ndio anatupatia kitu kidogo tunakula.
Nancy Waitherero mwenye umri wa miaka 110 na mpiganiaji wa uhuru wakati wa Mau Mau hupata furaha yake kwa kuimba na kufuma vikapu pamoja na wenzake. Hata hivyo, uhaba wa malighafi na mapato duni kutoka kwa bidhaa wanazouza ni changamoto kubwa.
I have 177 elderly na wamechanganyikana na wanaume. Sasa wanaume wananiuliza, mbona unatuachilia? Namwambia mimi sijawachilia, ni venye sijapata income. Ndio niweze kulisha hawa nikiuza shondo, alafu tena niweze kulisha wale wako nyumbani.
Lakini kwake mafanikio hayapimwi kwa fedha. Anasema lengo kuu ni kuwapa wazee hawa nafasi ya kucheka, kushirikiana na kuondoa upweke. Kwa wengi, uzee huja na changamoto za upweke na kutengwa. Lakini kwa kina mama hawa, kila siku ni fursa na matumaini ya kuishi kwa heshima. Susan Locho, TV47, Ndumberi, Kiambu.